Nilikuwa vijiweni, maovu najifanyia, aso ya ridhi manani, ikawa ndo yangu njia, nikakesha vilabuni, ulevi kujinywelea.
Sikuachapo kuzidi huku nikifurahia, nikasahau ni nini lengo nililoumbiwa, nikaacha mbali dini ya Mola wangu jalia, nikaacha mbali dini ya Mola wangu jalia.
Sala zangu na salamu ziende kwa Hashimia, katufunza Islamu, dini yawe tujalia, katufundisha elimu, dini yetu kuijua. Ewe Mola ya Rahimu, mpe baraka nabia.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Naendelea Ataqaddam aidan, tunatangulia tena. Qalu, wakasema id'u lana rabbaka, tuombee sisi kwa Mola wako. Id'u lana rabbaka, tuombee sisi kwa Mola wako. Ambo Nabii Musa yubayyin lana, atuwekee wazi sisi, mahi ni yupi huyo ng'ombe. Yubayyin lana, atuwekee wazi sisi, mahi ni yupi huyo ng'ombe. Innal baqara, hakika ya ng'ombe, tashabaha, ametujingisha. Kujingisha maana yake hatujajua ni ng'ombe yupi. Sawa eh? Au tunaweza kusema innal baqara, hakika ng'ombe, tashabaha, ametukosesha mfananisho. Unaona eh? Au tashabaha, hatumjui. Vitoto tunapita. Innal baqara, hakika ng'ombe, tashabaha, hatumjui, alaina, juu yetu. Wa inna, na hakika sisi, insha Allahu, Allah akipenda, la muhtaduna, ni wenye kuongoka. Ala akasema innahu, hakika Mwenyezi Mungu, yakulu, asema, innaha baqaratun, hakika huyo ni ng'ombe, la dhalulun, si zalili, tuthiru al-ardha, hakuwa kufanya matendo ya kunyesheleza, hakuwa kufanya matendo ya mimea. Yani ile mimea, kama wewe una mimea ukambebesha mimea ukampelekesha sehemu fulani, hakuwa kufanyia hivyo. Wala taskil hartha, wala kunyesheleza mimea. Baada ya kwenda kuitoa ile mimea ukaanza kumbebesha maji, sasa ile akafanya nini? Akanyesheleza ile mimea. Musallamatun, ni mwenye kusalimika, la shiata fiha, hana vitu hivyo ndani yake. Qalu, akasema alana, hivi sasa, jiita bilhaq, itatujilia sisi haki. Basi fadhabahuha, Musa akasema mchinjeni basi kama itakujilieni haki. Lakini wama kadu, hawakuwa wao, yafaaluna, kufanya hivyo. Wa idh qultu wa idh qataltum nafsa, kumbukeni sasa walipoiua nafsi. Fadaratum fiha, kisha sisi tukairejesha. Fadaratum fiha, tukairejesha ndani yake. Piteni hivyo eh. Wa idh qataltum nafsa, kumbukeni walipoiua nafsi. Fadaratum fiha, tukairejesha ndani yake. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, mukhriju, ni mwenye kutoa makila ambacho kuntum, mlichokuwa nyinyi, taktumuna, mkikificha. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, mukhriju, ni mwenye kutoa makila ambacho kuntum, mlichokuwa nyinyi, taktumuna, mkikificha. Faqulna, tukasema sisi sasa, sababu hichi ni kisa eh? Aliua jamaa, baada ya kuua sasa ikawa ataka mporogishano sasa, kwamba jamaa sijaua mimi, sijaua mimi, sijaua mimi, sijaua mimi. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia haya, ili mjue nchinjeni wewe ni nyie. Na akasema faqulna, tukasema sisi, idribuhu bibadhiha, ipigeni baadhi ya hiyo nyama katika kiwiliwili cha ule mtu. Idribuhu, ipigeni hiyo nyama, bibadhiha, baadhi yake, yani mchinjeni, kisha mkateni vizuri, chukueni baadhi ya kipande cha nyama kimoja tu, alafu mpigeni yule maiti, atazinduka. Ndio akasema faqulna, tukasema idribuhu, pigeni au ipigeni hiyo nyama, bibadhiha, baadhi yake. Kadhalika hukumu ni hiyo hiyo, yuhyi Allahu al-mauta, yuhyi Allahu al-mauta, anafufua Mwenyezi Mungu aliyokufa, wa yuriikum ayatihi, na kuonesha dalili zake, la'allakum ta'qiluna, lau kwa nyinyi mna akili. Faqulna, tukasema idribuhu, ipigeni hiyo nyama, bibadhiha, baadhi yake.
Chukueni kipande tu, mchinjeni fresh, mchuneni ngozi, mkateni vipande, lakini chukueni kipande kimoja mumpige yule maiti. Kadhalika hukumu ni hiyo hiyo, yuhyi Allahu al-mauta, huwafufua Mwenyezi Mungu wafu, yani waliokufa. Yuhyi Allahu al-mauta, huwafufua Mwenyezi Mungu waliokufa. Wa yuriikum ayatihi, na kuonesheni nyinyi dalili zake, la'allakum ta'qiluna, law kuwa nyinyi mna akili. Thumma, kisha qasat qulubukum, zikawa ngumu nyoyo zao. Qasat qulubukum, zikawa ngumu nyoyo zao. Min ba'di dhalika, baada ya hilo. Fahiya kal hijaratu, na hizo nyoyo zao ni kama mawe, au ashaddu qaswati, au bora wa mawe. Fahiya, na hizo nyoyo zao, kal hijarati, ni kama mawe, au ashaddu qaswati, au bora wa mawe. Mawe si gumu. Sasa hapa ilikuwa hivi vipi? Au ashaddu qaswata, au bora wa ugumu. Hiyo qaswata ni ugumu, lakini kwa tuko dhamiri ya mawe hapa inabidi tuseme hivi, au ashaddu qaswatan, au bora wa mawe. Kwa sababu kusema jiwe ni gumu, huwezi ukalila jiwe, litakula wewe. Unaona eh? Lakini pia wewe unasema thumma qasat qulubukum, kisha zikawa ngumu nyoyo zao. Min ba'di dhalika, baada ya hilo, fahiya kalhijarati, na hizo nyoyo zao ni kama mawe, au ashaddu qaswatan, au bora wa mawe. Maana hapo qasat ile mwanzo, thumma qasat, kisha zikawa ngumu, ndio qaswata ugumu, ashaddu qaswatan, bora wa ugumu. Kwa maana siku shekhe alipata tafsiri hii Qur'ani kapita hivi kwamba huu ugumu uliopo hapa umo ndani ya nyoyo zao, na nyoyo yao na moyo wao umechukuliwa, umefanyishwa kama jiwe. Ushaona? Sasa jiwe huwezi ukalila. Ukifanya mchezo litakula wewe, litakumaliza yote meno yako. Kwa maana hiyo anasema vipi? Thumma qasat qulubukum, kisha zikawa ngumu nyoyo zao. Min ba'di dhalika, baada ya hilo. Fa hiya kal hijarat, na hizo nyoyo zao ni kama mawe, au ashaddu qaswatan, ilikuwa sile au ubora wa ugumu. Lakini tutakwambia ubora wa ugumu vipi? Na tushazungumza kama nyoyo zao na nini, nyoyo zao zimekuwa ngumu, lakini useme vipi au ashaddu qaswatan, au ubora wa ugumu, au ubora wa hayo mawe.
Yani zaidi ya jiwe.
Ni zaidi ya jiwe kwa ugumu. Jabali ni zaidi. Sawa eh? Tufahamiana hapo. Wa inna, na hakika, min alhijarati, katika mawe, lama ya mawe ambayo yatafajjaru, yenye kutoboka, minhu, mawe hayo, yatafajjaru minhu al-anhar, yenye kutoka ndani yake mito, yani kwa kutoboka vile kwake. Asema hivi Sheikh, wa inna, na hakika, min alhijarati, katika mawe, lama ya mawe ambayo yatafajjaru minhu al-anharu, yenye kutoa ndani yake mito, yani kupasuka kwake vile, basi anatoa mito. Wa inna minha, na hakika miongoni mwa mawe, lama ya mawe ambayo yashaqqaq, yenye kupasuka, fayakhruj minhu alma'u, yakatoka ndani yake maji. Wa inna minha, na hakika miongoni mwa mawe, lama ya mawe ambayo yahbitu, yenye kuporomoka, min khashyatillah, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wama Allah, na wala hakuwa Mwenyezi Mungu, bighafilin, kughafilika, amma, na kile ambacho taamaluna, mnachokifanya. Mwenyezi Mungu hajaghafilika, ni macho. Asema tena, wa inna minha, na hakika miongoni mwa mawe, lama ya mawe ambayo yashaqqaq, yenye kupasuka, fayakhruju minhu alma'u, yakatoka ndani yake maji. Wa inna, na hakika, minha, miongoni mwa hayo mawe, lama ya mawe ambayo yahbitu, yenye kuanguka, min khashyatillah, kwa kumwogopa nani? Mwenyezi Mungu. Wa mallah, na wala hakuwa Mwenyezi Mungu hiyo huyo wa watifu. Lakini hiyo ma hiyo imekuja hapa, hiyo ma asili yake ni ismu mausul, lakini imekuja kukanusha, kwa kukataa. Wama Allah, na wala hakuwa Mwenyezi Mungu, bighafilin, kughafilika, amma, na kile ambacho taamaluna, mnacho kifanya.
Mwangu moyoni
Na kazi kuyafanyia
yasitoke asilani
hadi mwisho wa dunia.
Sala zangu na salamu ziende kwa Hashimia, katufunza Islamu, dini yawe tujalia, katufundisha elimu, dini yetu kuijua. Ewe Mola ya Rahimu, mpe